Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasul Allah? Wallahi, Mtume anaapa, hajaamini huyu, hajaamini. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mtume anaapa kwa Mola wake. Nani ya Rasulullah? Mtume asema man la yamanu jaruhu bawaiqahu, ni mtu ambaye jirani zake hawana amani na yeye kutokana na ulimi wake, hawana amani na yeye kutokana na matendo yake. Sasa mtu huyu ataingiaje Ramadhani afu afaulu mtu huyu? Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qila ya Rasulullah, anaambiwa ewe Mtume wa Allah, inna fulanan, hakika ya mwanamke fulani, tusalli leili, anaswali wakati wa usiku, achilia mbali swala za faradhi, anaswali mpaka qiyamu leili, watasumu nahar, anafunga sana sunna katika maisha yake, achilia mbali faradhi, sunna. Ni mtu wa kusimama sana usiku, ni mtu wa kufunga sana sunna. Watafal watafal, si hayo tu, anafanya na mambo yaliyokuwa mengi sana ya kheri ya kumridhisha Mola wake. Watasaddaq, na anatoa sana sadaqa. Walakin tuudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kupitia ulimi wake. Mtume akasema la khaira fiha, yale yote aliyoyafanya hana kheri mbele ya Mola wake. Bal hiya min ahli nar, bali mwanamke huyo ni wa motoni. Wewe usidhani ni mwanamke yule ndio Mtume kasema hiya min ahli nar. Yale matendo aliyoyafanya mwanamke yule na wewe ukiyafanya, hukumu ni moja. Wa fulana ni ya Rasulullah, na kuna mwanamke mwingine tusalli maktuba, anaswali tu swala za faradhi, swala za faradhi tu yeye. Watasum, anafunga. Watasaddaq bil awfa, anatoa sadaka ya mali yake kubwa. Wala tuudhi ahadan, wala hamuudhi yoyote katika maisha haya. Mtume anasema hiya min ahli aljanna, huyu mwanamke ni wa peponi. Hizi swala zetu zinataka tuzihifadhi, funga zetu zihifadhike, matendo yetu tunayoyafanya tuyalinde, ili Ramadhani ikiingia tupate kheri ya Ramadhani. Lakini tukiwa tunaropoka, wallahi hatuwezi kufaulu.